Na mdogo wangu kabla ya walima nilimweleza wakati tukisoma tulifundishwa stadi za maisha, kulijua tatizo, kujua tatuzi na kuzingatia tokeo wakati unatatua tatuzi hilo. Ashabul Kahfi baada ya kukaa miaka 309, wakati wanahitajia kula, walimwambia mambo manne mjumbe wao. Jambo la kwanza wakamwambia falyanzur ayuha azka taama. La pili wakamwambia falyatikum birizqin minhu. La tatu wakamwambia waliyatalattaf. La nne wakamwambia wala yushiranna bikum ahada. La kwanza, unaenda kuleta chakula, tunachotaka fanya chaguzi sahihi. Falyanzur ayuha azka taama, nani ana chakula cha halali? Ukishafanya chaguzi, tunataka sasa ulete chakula. Falyatikum birizqin minhu. Ukishabeba ule mzigo wa chakula, nini kinatakiwa? Waliyatalattaf, uwe makini, uwe mwangalifu. La nne wakamwambia wala yushiranna bikum ahada, ikitokea bahati mbaya umekamatwa usitutaje. Haya mambo manne ukiyatazama ndiyo aliyoulizwa Ibnul Qayyim al-Jawziyya. Mtu alimuuliza tu mal hikma, nini busara? Swali dogo, lakini majibu yake shekhe huyu alikuwa ni makubwa mno. Alipoulizwa mal hikma, akasema fi'lu ma yanbaghi kama yanbaghi fil waqti alladhi yanbaghi. Leo mwanangu anaoa, mwingine ndio hivyo anaolewa. Busara ni nini katika maisha? Ibnul Qayyim anaulizwa, anasema fi'lu ma yanbaghi, kwanza ni kufanya kinachotakiwa. Unapofanya kitu angalia, hichi ninachofanya ndicho kinachotakiwa. B, kama yambaghi, ufanye kwa staili inayotakiwa. C, fil waqti alladhi yambaghi, katika wakati unaotakiwa. Fanya linalotakiwa kwa staili inayotakiwa wakati unaotakiwa. Wakamuuliza kukosa busara je, imekaaje hiyo mzee? Akawaambia fi'lu ma yambaghi biduni kama yambaghi fil waqti alladhi yambaghi, ni kufanya linalotakiwa lakini staili sio yenyewe, lakini wakati ni ule ule unaotakiwa. Ukifanya hivyo utakosa busara. Umefanya linalotakiwa lakini staili uliotumia si yenyewe, lakini wakati uliotumia ni wenyewe. Umekosa busara. Akaendelea Ibnul Qayyim kusema pia kukosa busara, fi'lu ma yanbaghi kama yanbaghi fi ghairi alwaqti alladhi yanbaghi, umefanya linalotakiwa, staili yako ndiyo tunayoitaka, lakini umefeli kwenye wakati sio wenyewe. Umefanya linalotakiwa, staili ndiyo yenyewe tunayoitaka, lakini wakati sio wenyewe. Na ndiyo hawa Ashabul Kahfi wakati wanampa pesa yule mwenzao, wakamwambia cha kwanza nenda kachague, Falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum. Hii falyatikum ndio fi'lu ma yambaghi. Falyanzur ayyuha azka ndio kama yambaghi, ile waliyatalataf fil waqti alladhi yambaghi. Matatizo ni sehemu ya binadamu, kama anavyosema Sayyidina Ali karramallahu wajha, ish musira in shi'ta mu'sira la budda fi dunya min alghammi. Ishi vyovyote katika dunia utakutana na changamoto, na ndio maana nikamwekea mdogo wangu ngazi tatu: tatizo, tatuzi, tokeo. Tatizo ni sehemu ya maisha, ila tatuzi inaweza ikakupeleka kwenye tokeo baya au inaweza ikakupeleka kwenye tokeo zuri. Ni ngazi muhimu ya kuzingatia pale unapotatua tatizo. Ikitokea sasa umeharibikiwa, usitupe mzigo sisi baba zako. Ile wala yushiranna bikum ahada ni sehemu ya maisha, hesabu kwamba ni baba tu bwana, unadhani mimi haya yangenikuta? Sasa balaa likija pambana nalo, kheri ikija pambana nayo. Tazama mtu wa kupeleka fikra zako kwake. Bididiha tatabayanu al-ashya. Nilisema juzi, waliweka mkataba, nani yule mbwa mwitu na bweha, kwamba si tutawinda, lakini tutakachokipata pasu kwa pasu. Pasu pasu. Asitokee wa kumdhulumu mwenzie. Wamewinda wakawinda wanyama watatu. Mbwa mwitu kageuka, kasema mimi nitakula wawili. Mkataba unaanza kuvunjika, mimi nitakula wawili. Mbwa mwitu akasema haiwezekani, yajibu alaina an natahakama ila al-asadi, inabidi kesi yetu tupeleke kwa nani? Kwa simba. Kwanza wamevunja mkataba, la pili wamepeleka kesi kusiko, kwa sababu wamempelekea kesi mla nyama kama wao. Alipofika anauliza, nini mgogoro wenu, nini mjadala? Sasa huyu anasema anakula wawili, eti mimi nile mmoja, wakati mkataba wetu hausemi hivyo. Mkataba unasema pasu pasu. Huyu ndo anasema atakula wawili huyu. Basi simba pale pale akamrarua. Mbwa mwitu kafa. Mbweha anaulizwa, sasa shekhe, wewe fikra zako zilikuwa zinasema nini? Sasa mbweha akaanza kusafiri. Sasa hii kesi mwenzangu kaisha kufa, halafu naombwa fikra mimi. Hivi kuna kesi ya kusikiliza upande mmoja? Akamwambia bwana mkubwa, usipate tabu, huyu mmoja utakula asubuhi, huyu wa pili utakula mchana, huyu mmoja atakayebaki utakula usiku. Simba akacheka. Akamuuliza, man allamaka hadhihi alqismatu aladila, una akili sana we, nani kakufundisha kugawa hivi? Mbweha anasema kanifundisha yule alolala, yule alolala ndo kanifunza. Sasa mwanangu, unaingia katika mkataba wa ndoa, ubebe, na unapotaka kupeleka fikra zako, peleka kwa mtu ambaye ana mawazo sahihi. Mawazo sahihi. Usipeleke kwa mlafi, ataenda kuliharibu jambo lako. Chukua mfano kwangu mimi. Barakallahu fik. Chukua mfano kwangu mimi. Siku zote katika washauri wangu wakubwa, baada ya mwalimu wangu Alifu B T kufa na mzazi wangu kufa na mzazi wangu wa kike pia kufariki, niliteua nani atakayenipa fikra na kunijenga. Mmoja katika watu hao wakubwa kabisa ni baba yako. Na nilisema juzi katika tariqatun amaliyatun lihalli almushkilati alisti'anatu bilkitman, katika njia ya kutatua mgogoro jambo lako lisiwe wazi, Lisisambae. Wala amru idha tasaa yasubu, jambo likisha sambaa kwa watu li huwa haliamuliki, ni gumu, kwa sababu kila mtu atalijua. Na ndiyo nikakupa T tatu zile au T tatu, wala sio zile Temeke, Tandale na wapi kule Tabata. Na Tabata. Hizi zangu ni tatizo, tatuzi na tokeo. Hapa kwenye tatuzi hapa, jitahidi jambo lako lipate ile inaitwa al-isti'anatu bil kitman, liwe siri. Na ndio utakuta misikiti ina kamati, vyama vina halmashauri kuu. Lengo na madhumuni, hata Bilali wa msikiti akiiba sadaka walisovu ndani, likitoka nje kesho watoi sadaka Waislamu hawa, itaonekana wanaibiwa. Ukisimama salamu alaykum unatuambia nini bwana? Juzi si mmechukua sanduku bwana. Bwana nyinyi endeleeni na mambo yenu na sisi tuendelee na yetu. Lakini wamekosa al-isti'anatu bil kitman, kuficha lile jambo. Maneno yangu mafupi kwa kuwa muda hauruhusu sana, kwa baraka za wazee basi kad ballaghtu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.